Mwema, yu mwema, Mungu wetu ni mwema.
Yu mwema, yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu.
Sekela moyo, ah, sekela moyo, ah, sekela moyo. Amen. Haleluya.
Asiye kigeugeu,
Yesu peke yake.
Mempata asiyebadilika.
Tena Yesu wa Galilaya,
Amebadilisha maisha yangu. Wampenda nani wa Galilaya? Amefanya nini moyoni mwako?
Amebadilisha maisha yangu.
Wampenda nani wa Galilaya?
Bwana yu mwema.
Onjeni muone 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 Bwana yu mwema.
Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe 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 iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe shangwe.
Namna au jinsi au njia ya kutoka kwenye vifungo vya kichawi au vya giza. Haleluya, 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 haleluya. Kifungo ni kitu ambacho kinatumia kufunga kitu, si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakimu anafanyaje? Anamhukumu mtu akatumikia adhabu ya nini? Ya kifungo. Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tuzungumze kuhusu habari ya vifungo vya giza kwenye maisha ya mtu. Vifungo vya giza au vifungo vya kipepo, vifungo vya kichawi kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri yale maandiko kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 6, anza mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uwezo wa nguvu zake.
Na katika uweza na nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipiga hila za Shetani.
Mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ya juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ishia 12 hiyo, nataka tuishie. Ndio nimeanza mstari wa 10. Amina, mtu wa Mungu. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini?
Yesu asifiwe sana. Vita zetu sisi sio juu ya damu na nyama. Sio mtu akikutusi na unajibu tusi, sio akikupiga na unajibu kipigo. Vita zetu sisi hatupigani katika namna ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali, naelewa vizuri mtu wa Mungu, bali ni juu ya falme na mamlaka. Ndiko kitu nataka nizungumze. Hakuna mamlaka na ufalme usiokuwa na magereza. Shout haleluya. Kwa ninapozungumza kuhusu habari ya kifungo cha kichawi au cha kipepo cha giza juu ya maisha ya mtu, maana yake ninashughulika na ule ufalme wa giza na ile mamlaka ya kipepo ambayo inakamata maisha ya watu na kuwapeleka kwenye giza na kuwapeleka kwenye mateso na kuwapeleka kwenye vifungo hivyo. Leo ukapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu Mungu unaweza kufungwa ni kwa sababu ya ile mamlaka, ni kwa sababu ya ile falme ya giza iliyokuwa nyuma yako ambayo imetawala maisha yako, inaweza kukamata na kukupeleka kifungoni. Sasa ninapozungumza jinsi ya kutoka na jinsi ya kuondoka mahali kwenye kifungo cha kipepo, maana yake unapaswa kwanza kuelewa kuna ufalme ambao, mamlaka ambayo inaweza kukupeleka kwenye kifungo cha mateso kwenye maisha yako. Shauti amina, amina, amina. Shauti amina. Sikiliza mtu wa Mungu. Unapoona unapitia mateso au shida fulani, unapoona unapitia dhiki au adha fulani, mambo hayakaa sawa sawa, ujue nyuma ya hilo jambo kuna ufalme huko. Jua ujue kwenye hiyo jambo unalopitia, jua kuna mamlaka ya namna fulani iko ambayo inakutumikisha kupitia mahali hapo. Sema leo kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu. Hiyo mamlaka na hiyo falme leo iharibike kwa jina la Yesu hai. Leo iharibike kwa jina la Yesu hai. Leo iharibike. Hautaweza kuondoka kwenye kifungo cha mateso ulichokuwa nacho pasipo kuharibu falme na mamlaka zao. Kwa sababu Mungu ana ufalme wake na ana mamlaka yake. Ona Danieli kwenye sura ya 10 anaomba maombi mengi Mungu apate kumjibu, lakini hakuona matokeo mwanzoni. Ni kwa sababu ya wakuu wa anga, ni watawala wa kipepo, ndio waliozuilia maombi yake asipate kuona majibu. Maanake kuna utawala katika ulimwengu wa roho, kuna mamlaka katika ulimwengu wa roho, kuna amri zinatolewa kupitia zile mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hata mapepo hawezi kujia wewe, bali ametumwa na bosi wake. Mwendee yule mtu, kamata yule mtu, ndiye anatimiliza ile amri ya bosi wao. Leo kwa kuachia haraka kwa jina la Yesu hai. Leo kuachia kwa jina la Yesu. Ukipigana na mapepo ni kutoka kwenye maisha yako pasipo kuondoa utawala wa giza ambao unasababisha mapepo kuja kwako, hayo mapepo yataondoka na yatarejea tena. Leo hizo falme zao, leo mamlaka zao ziharibike. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Sikiliza mtu wa Mungu mpendwa Bwana. Tunapopitia kwenye shida, tunapopitia kwenye mateso, ni kwa sababu ya ufalme tu fulani, ni kwa sababu ya mamlaka tu fulani, ndio hiyo inasababisha hayo mateso sisi kupitia. Lakini leo kama Bwana Mungu aishivyo, ametupa ufunuo katika neno lake, ni namna ya kutoka, ni namna ya kuondoka kwenye hivyo vifungo, kwenye hayo mateso, kwenye hayo magereza, kwenye huo ufalme, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hapo utaona vifungo vya kipepo viko ambavyo vimekamata mtu. Kifungo anachofungwa huyu kinaweza kisifanane kifungo.
Alichofungwa huyu ni kama ulimwengu tu namna ya nyama ambao magereza anayetumikia kesi hii na kesi hii ni tofauti, lakini wanaweza kwenye gereza moja au yamkini magereza yakawa tofauti. Namna ya uwezo wa namna fulani watawekwa mahali fulani, namna wenye makosa namna fulani watafungwa sehemu fulani. Sio kama naelewa sasa, mtu wa Mungu. Hata mapepo na utawala wa giza nao una namna ya kupeleka mtu katika mateso kwenye kifungo na amri inayotoka. Haufungwi sawa sawa, mtu wa Mungu. Ndio maana unaweza kuona mtu namwombea nikaa natamka huyu neno hili, kwa huyu sitamki lile, natamka jingine. Mwingine anasema mbona haja nitamkie kama hivi? No, cha kwako ni sio sawa na cha mwingine. Kuna mwingine nishamuona na anaombea moyoni ananung'unika, ananung'unika, anasema haja nitamkia maneno mazuri kama leo mtamkia. No, wewe ni haya niliyokuambia ni mazuri kwako na yanakufaa kwa sababu wewe ulipo unatakiwa utamkiwe hayo, na yule alipo anatamkiwa tamkiwa yale, kwa maana vifungo ni tofauti, mtu wa Mungu. Hata kwenye ufalme wa giza kuna namna wao wanatoa zile adhabu zao ya kumuingiza mtu wa Mungu kwenye mateso na kwenye vifungo, lakini haviwezi kufanana. Lakini Bwana alisema na mimi kwenye maisha yangu na akaniambia nikuletee mambo haya matano ambayo Ibilisi anafunga watu, na leo ukapate kuchomoka haraka kwenye jina la Yesu hai. Leo tukifungu chako upate kufunguliwa kwa jina la Yesu hai. Kama Bwana ishivyo, leo utachomoka. Shout fire! Soma mstari wa 22.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 42:22.
Yes.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Lakini watu hawa ni walioibiwa na kutekwa,
wote wamenasa katika mashimo,
wote wamenasa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wala hapana aokoaye,
Wamekuwa mateka,
wamekuwa mateka,
wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana asemaye rudisha.
Ni
Amen. Hallelujah. Shout fire.
Fire.
Shout fire. Shout fire. Ukisoma andiko hilo utaelewa. Kuna watu wameibiwa.